Ya leo ni siku ya furaha, watahiniwa twawapa pongezi.
Ikawa ni muda wa kubaini mbivu na mbichi. Watahiniwa wa mtihani wa KCPE mwaka 2011 wakawa wanangoja matokeo ya jasho lao. Na waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri alipochukua jukwaa, hata kabla ya kutangaza yaliyosubiriwa kwa hamu na gamu, akadokezea masuala muhimu yanayoathiri elimu ya msingi na mabadiliko ya sera yatakayobuniwa na wizara husika.
This is a new form of collusion.
Kilichowazuzua wengi waliomsikiza waziri ni njia za udanganyifu zilizobuniwa na wanafunzi awamu hii, ujanja wao ukikithiri na kuwalazimu kuandika majibu kwenye mavazi na hata viatu.
Yeah, this is a new form of collusion where you walk in unsuspecting.
Bila shaka jambo la kushangaza. Lakini kilichoonekana kumkera zaidi Profesa Sam Ongeri ni kuhusika kwa walimu na wakuu wa shule katika kuhadaa watahini.
One teacher from a school in another region collected over Kenya shillings 810,000 through M-Pesa from candidates purporting that he will send them the examination. A district education officer and a headmaster tried to bribe a supervisor not to report collusion. And when she refused to be bribed, she was threatened with death.
Jambo geni hata hivyo likajitokeza mwaka huu, lile la kupigwa marufuku kurudiwa kwa madarasa. Ilani ikatolewa kwa walimu dhidi ya kuwalazimisha wanagenzi dhidi ya kurudia kwa kisingizio kuwa hili litamuinua mwanafunzi. Ongeri akisema kuwa badala yake marudio huenda yakamwathiri mwanafunzi.
The research findings also showed that repetition has had a negative effect on learning progression. I urge head teachers to stop.
Viongozi wa kisiasa wanaoharibu lugha pia hawakuepuka lawama kwa kuwapoteza wanafunzi wanaotegemea uongozi wao.
There is the adulteration of our Kiswahili and even English, where every senior members of our society, and unfortunately including top politicians, have turned to talk sheng to endear themselves to the youth.
Na japo tangu jadi wanafunzi wa kike wamekuwa wakiachwa nyuma na wenzao wa kiume, awamu hii wasichana waliotahiniwa wamekaribia wavulana kwa asilimia 48.4 kwa wasichana na asilimia 51.6 kwa wavulana. Lakini wadau wa elimu katika kila kaunti wamehimizwa wahakikishe kuwa kila mtoto anasajiliwa shuleni. Matokeo ya mwaka 2011 yalionekana kuimarika huku kila kaunti ikiwa na watahiniwa waliopata alama 400 na zaidi. Matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu yametolewa kupitia kaunti badala ya mikoa kama ilivyokuwa kwa sababu ya katiba mpya. Na japo waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri amesema kuwa matokeo ya mwaka huu yanaridhisha ikilinganishwa na ya mwaka jana, bila shaka watahiniwa waliofanya mtihani huo wanatumai kuwa wote watapata fursa au nafasi katika shule za upili pasipokuwa na ubaguzi kama ambavyo walisema ilikuwepo kati ya shule za umma na shule za kibinafsi. Carol Nderi, KTN Leo katika jumba la mitihani, Nairobi.